Assalamu alaikum. Guys, kwa hii life, Mungu wanga anatupatanisha na watu wengi kwa life yetu, marafiki, watu mbalimbali, wakiwemo na wachumba, hata wakati mwingine waume ama wake. Na wakati mwingine hawa watu huwanga inatokea tu situation yoyote, mnakosana, kama ni mke mnatalakiana, kama ni marafiki mnapoteleana, wengine mnakosana. But kuna kitu uta understand. Once mtu yoyote ametoka kwa life yako, either alikuwa rafiki, either alikuwa mke wako, either alikuwa mume wako, lazima kuna mabadiliko yatakuwa kwa life yako. Lazima. Hapa tusemi kitu na sijui nini ama nini, lazima. Either utaona mambo yako yatakuwa magumu kwa namna moja ama nyingine, maybe utakuwa lonely, maybe utakuwa na furaha, maybe vitu zako zitaenda sawa. Kwa sababu gani? Kuna watu huwanga wana hii ndio watu husema ni nyota, but sisi Waislamu hatuitangi nyota. Yaani tu kuna watu wana kismat, kuna watu wenye vitu vizuri, yani kuna watu wenye wakiwa tu karibu yako wana, yani sijui nita explain aje juu sijui nita explain aje, lakini watu wengi wanasemanga nyota, mtu kutumia nyota yako ama mtu mwenye nyota, vitu kama hizo bla bla bla. Kuna mtu hata ukifanya kazi na yeye, kuna mtu ni workmate wako, yani wakati mnafanya kazi na yeye, kila kitu inaenda sawa, hamutapigiwa kelele, hakuna taswishi yoyote itakuwa mpaka, yani unaona mtu ni kama ni baraka, ni blessing. Kuna watu wenye baraka, kuna watu Mwenyezi Mungu amewapatia kitu fulani, hata wakiwa surround yako, ile uzuri unakuwa unaenea kila mahali. Je, kuna mtu kama huyu, maybe kitu kama hii ishaifanyika kwa maisha yako? Kuna mtu alishaondoka kwa maisha yako ukasikia he, kuna ni kama kuna kagap, kuna kagap. Na tusemi maybe ule mtu alikuwa anakulisha ama anakuvisha. Hapana, hapa hatuongei kitu kulisha ama kuvisha. Maybe utasema mi wakati nilikuwa na bwana yangu alikuwa 1 2 3, lakini wakati ulikuwa hata wakati bwana yako alikuacha ama mke wako alikuacha, si bado unakulanga? Mi nakulanga na kila kitu yenye yote tu vitu za kawaida tu unazipata. Kwa sababu gani? Kitu ya kwanza mi naweza nikaambia watu riziki. Unaona riziki, riziki yako, riziki, kuna riziki. Wakati umezaliwa, wakati umeumbwa, wakati Mungu amekuleta hapa kwa dunia, riziki yako Mwenyezi Mungu alikuteremsha nayo. Mungu anajua riziki yako mahali iko. Hata kuna wengine riziki yao iko kwa jela, juu hata ukienda kwa jela utakula tu na utavaa. Kuna watu riziki yao iko anywhere, Mungu ndio anajua. Kuna wale kama sisi sahii hatuko nyumbani, riziki yetu kwa huu muda iko huku. Tutalishwa na watu hatujui, ndio hao wakina Waiguru. Mpaka ile siku hiyo riziki itaisha hapa, utaenda kwenyu mahali riziki yako next iko. Na hivyo ndio Mungu alipanga. Hakuna kitu inaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, lakini pia Mungu, yani kuna wachawi. Sawa, kuna wachawi, wachawi nao wamo. Watu wa kufungia watu wako, unafungiwa. Haizi akakufungia, lakini hii Mungu tu amejalia iko, ndio mjue kuna Mungu na ndio tutafute msaada kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu afungue hizo vifungo. Kwa hivyo pia kuna kufungiwa, kuna mitihani mingi kwa hii life. Kuna kufungiwa na binadamu mwenzako, anakufanyia sihiri, anakufanyia ayun, anaenda anakufanyia vitu zinakuwa vigumu. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu anatuambianga kuja uniombe, ndio Mwenyezi Mungu akufungulie. Hii uchawi uko. Na mtu yoyote mwenye amini uchawi, na maybe we ni Muislamu na uamini uchawi uko, utakuwa bado hujaamini vitu zingine. Uchawi uko, hata kwa Uislamu uchawi uko, na tumepatiwa namna ya kuweza kujiepusha na uchawi. Mwenyezi Mungu ametuambia wakati unaona vitu ziko ngumu kwa life yako, Mungu ametupatia mpaka dua ya kuweza kumuomba Atufanyie wepesi. Na ndio wakati mwingine mnasikianga nikiwaambia fanyiweni rukia. Na wakati nimesema fanya rukia na bibi kuna majani fulani ufanyiwe rukia, kuna yani unafanyiwa rukia na majani, lakini hiyo majani ni dawa ya kukutibu. Kwa hivyo wakati unaitumia kama unaitumia hiyo na kuomba, yani kwa mfano watu tumia maji kufanyia rukia. Tofauti ya maji na mimea iko wapi? Na the end of the day mimea unaweka kwa maji. Hakuna tofauti ya mafuta ya black seed ama olive oil na nini na majani, tofauti iko wapi? Hizi vitu zote ni mimea. Haya guys, tulikuwa tunaenda hivi kwa life yako, kuanga una monitor, sawa? Kwa life yako kuanga una monitor mtu yoyote anakuja kwa maeneo, mtu yoyote unafanya biashara naye, leo umejuana na mama fulani, umekuwa urafiki na hivyo, kuanga una monitor wewe, unaangalia tangu huyu mtu amekuja kwa life yako ni nini unaona imebadilika, unaangalia. Na huyu mtu wakati ametoka kwa life yako ni nini ilichange, unaangalia. Utaweza kujua kuna watu wenye baraka kwa life yako, kuna watu wenye nuks, visirani, kuna watu hata ukiendanisha na wao kwa barabara mtachapwa, mtashikwa, hata muombe lift hamtapatiwa. Kuna watu kama hawa na uwezi ukajua mpaka ukue. Haya, ni kama mimi kitambo nilikuwa mi huwanga mtu wa kutry kila kitu, kutry hapa hapa hapa, na mimi huwanga naweza nikafanya vitu nyingi, vitu mob. Hii ikikataa naenda kwa hii, hii ikikataa naenda kwa hii, mukuanga hivyo. So nakumbuka time moja nilikuwa nafanya biashara, wakati nilianzanga biashara nilikuwa nauza manguo, nauza hii, nauza hii, nauza hii, mpaka sistangu mmoja akaniambia, so stick na kitu moja uone ni nini nzuri. Nikamwambia hapana, kwa hizi vitu zote ninafanya najaribu kutafuta ni kitu gani itanipenda. Kwa hivyo kwa life yako fanyanga vitu mob na usiwai ati kaa hivi useme he, mi sitafanya, ati hii si nzuri, hapana. Na siku yoyote ukiona unataka kufanya kitu na ikifikia time ya kufanya hiyo kitu unasikia unaboeka. Unataka kustart kitu na ikifikia hiyo wakati unaboeka, unaanza kukuwa na fikira zingine, maybe haita work, maybe, maybe. Hiyo ujue hiyo ni shetani. Jaribu, mtu wa Mungu ni kufanya. Jaribu. Ambia Mungu najaribu hii nione. Na usiwahi ogopa hasara. Siku yote utakuwa na mtu uone huyu mtu amupelekani vizuri, uone huyu mtu yani hakuna faida. Ni rafiki ama ni mtu anakuumiza. Usiwahi ogopa kusema leo basi wacha iishe, wacha leo ifike mwisho. Usiwahi ogopa kwa sababu the end of the day Mwenyezi Mungu ndio kupatia riziki, na Mwenyezi Mungu ndio tupatia kila kitu. Na pia Mwenyezi Mungu ametupatia akili ya kuweza kujua vitu venye zinaenda. Na kuna zile vitu Mwenyezi Mungu ametupatia uwezo wa kuzifanya. Na guys, wacheni niwaambie, ile kitu Mungu amekupatia uwezo wa kufanya na wewe ukose kuifanya, my friend, Mungu utakaa hapo na Mungu atashughulika na wewe. Kwa sababu kuna kitu Mungu amekupatia uwezo wa kuenda kwa choo. Na ukienda kwa choo unajua ni nini cha kufanya. Hauwezi ukakaa hapa unasikia kwenda kwa choo na unasema Mungu acha, Mungu si anajua nataka kwenda kwa choo. My friend, usiwahi. So kuna vitu tumepatiwa uwezo, tumepatiwa uwezo wa kuweza kujitibu. Sawa? Tumepatiwa uwezo wa kujitibu, lakini hatujapatiwa uwezo wa kujiponya. Uponyaji uko kwa Mwenyezi Mungu. Tumepatiwa na Mwenyezi Mungu uwezo wa kuweza kutafuta riziki. Tumepatiwa hiyo uwezo wa kutafuta riziki. Sijui kama mnanielewa, wa kutafuta riziki. Lakini mtoaji riziki ni Mwenyezi Mungu. Wewe unaenda kutafuta, Mungu ndio anakupatia. It doesn't matter unaitafuta aje, but usiitafute kwa njia haramu. Ukiitafuta kwa njia haramu utapata tu, lakini utagojea, Utagojea mshahara yake. Itafute kwa njia halali, ndio wakati inakuja, inakuja ikiwa ya kudumu, inakuja ikiwa na baraka, na inakuja ikiwa na heri. Unanielewa? Lakini usikae sasa ati si Mungu anajua sijakula. Mungu atakuletea chakula hapa, hata kama yeye ndio anapeana riziki, atakuletea hiyo chakula kwa mlango. Unless we ni mgonjwa, huwezi enda kuitafuta. Yes, Mungu atatuma mtu atakuletea. Maybe umeenda umeitafuta, umekosa, yani umepiga kila kitu na ukakosa hiyo risk. Mungu atatuma mtu na atakuletea. Sawa, lakini si ati wewe ni buheri wa afya, uko vizuri mwanamke, uliachana na mume wako maybe, na kuna chance maybe unaweza ukakuja Gulf, wewe sio mgonjwa, hauna shida yoyote, lakini unasema naogopa, sijui si uta risk. Na sisi najua mateam strong wengi, kila mtu, mi najua kila mwanamke akikuja Gulf anakuanga amerisk. Amerisk kukuja juu hujuangi umeenda kwa nani, haujui utapatana na nini, na bado zile rumors bado za watu kuteswa, kufanyiwa vibaya zinakuanga, lakini una riskingi unakuja. Unaona? Kwa hivyo usiogope kufanya kitu yoyote halali. Sawa? Usiogope ati sasa juu uliachwa na bwana yako ama ukaachana na mke wako, usiogope kuingia kwa ndoa ingine tuseme he, usiogope. Ingia, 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 ingia tena na miguu mbili. Kama haita faulu, hiyo si shida yako. Wewe enda utry your best. Sawa, hata kama ya kwanza haikufaulu, ingia ya pili, try your best. Try ile kitu hukufanya ya kwanza, fanya ya kwa hii ya pili. Ndio ujue ni nini na kulanga nyingine. Ndio ujue kama kuna mtu alikufungia guys, nimewaambia vifungo ziko. Ndio ujue ni kufungwa, ni sihiri ulifanyiwa ama ni nini. Try kabisa, fanya kila kitu, kuwa nyenyekea, mfanyie mwanaume ile kitu yote unajua ni nzuri, ile kitu yote unajua mwanaume anafaa kufanyiwa, fanya. Ndio ujue ndoa ya kwanza kama ikufaulu, maybe ulikuwa mtoto, ulikuwa ni ujinga, ilikuwa tu si risk yako. Make sure hii ya pili umejua ni nini. Unaona? So try your best. Ya pili isipo work, hapo ndio utajua hapa. Na unajua ndio unajua kwa hati yako, unajua he, hapa lazima kuna kitu. Na hapo ndio unaingianga kwa maombi, unaingia kwa vitu zinaitwa rukia, na kama wewe ni Mkristo utaingia kwa total deliverance. Sawa? Hizo vifungo, hiyo kijicho, hiyo ayuni, hiyo vitu zilifungwa ukaambiwa hautaiolewa, hautawahi make it, hautaiweka biashara ifaulu, hautawahi zaa, hautawahi, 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 yote ifunguliwe. Kwa sababu hata kitambo, hata mitume walirogwa. Na walirogwa na wakaomba na urogi ukakuwa umeteketea namna hiyo. Sawa? Na nimesema kuwa una monitor watu, ndio ujue ni watu wa gani wana heri kwa life yako na ujue ni watu wa gani hawana heri kwa life yako. Sometimes unaweza kuwa umeolewa na mwanaume ama umeoa mwanamke, alafu ukaona ghafla life yako imebadilika, imeanza kuwa vizuri, maybe ulikuwa na business ikaanza kukua vizuri, yani maybe mkaanza kusaidiana kibiashara. Naongea kitu yote wenye mlishaifanya mkiwa wawili kibiashara, ama ushauri, kukushauri, ama hata ile yeye uwepo wake wewe kukua na wewe. Ukaona vitu zimebadilika, alafu kwa ghafla ule mwanamke wakati alienda ama ule mwanaume wakati muliachana, ukaona vitu either zimebadilika, zimekuwa biashara maybe imekuwa nzuri kuliko wakati alikuwa, ama mumeachana biashara ama vitu zako zikaharibika. Jua ule mtu alikuwa na baraka. Jua ule mtu alikuwa na baraka. Kuna watu wenye baraka Mungu amewajalia namna hiyo, na kuna watu wanakuwa ni baraka kwa life yetu. Na wacha niwaambie, mnaona kama sisi watu wa mitandao sana, ama uende uulize mtu yoyote wa mitandao, hata mwenye ajui stories za spiritual, umuulize, atakuambia mtu fulani nishaifanya either kitu na yeye ikawa nzuri, ama mtu fulani ashaikuja kwa life yangu. Hata ukapata kama ni story na viewers, unapata viewers ni wengi, na ninaongea viewers wa YouTube.
YouTube ndio kuna kuanga na malipo, unapata viewers wako wengi, masubscriber wako wengi, alafu ule mtu wakati muliachana unapata watu wakaanza kudrop. Unajua kuna vitu kama hizi, na hawa watu wote wa social media wanajuanga hii kitu. Na hapa ndio unaweza ukapata mwanaume ameachana na mwanamke kwa mfano, kwa social media tu wameachana, lakini aka notice tangu niachane na huyu mwanaume ama mwanamke, ai, vitu zimeanza kukwamakwama. Na sasa ndio mnaonanga anaanza tu kumfuata na maneno. Juu once yule amemuongelea ama ameongelea kitu kumuhusu, ana trend. Mnaonanga hizi vitu? Unaelewa? Hizi vitu zokuwa. Kuna watu wakiwa kwa life yetu, kuna mahali hata unaweza enda kufanya kazi, hata watu wanatuajiri. Kuna mahali unaweza ukaenda kufanya kazi, ukapata hii nyumba iko tofauti na ile nyumba nilikuwa. Kuna nyumba zenye baraka. Kuna nyumba unaweza enda, hata ulipwe pesa ngapi, ile pesa haujui mahali inaendanga. Unaona? Kwa sababu unapata ile nyumba haina baraka, zile pesa hujui zinatoka wapi, haujui zinafanyiwa nini. Kuna pia mabosi wabaya. Ile pesa yako mshahara akikulipa hivi, anaenda anaifanyia vitu. Ndio uzidi tu akufunge hapo, wewe akutumiange. Na ndio mi naambianga, every day ombangeni vifungo, Mwenyezi Mungu akutoe vifungo zenye unaweza kuwa ulifanyiwa na binadamu. Uombe. Sawa. Na tukue tuna monitor wale watu wako karibu na sisi. Ukiona mtu wakati uko na yeye vitu zako zinakwama, muhepe, hepa, kata hiyo nini na utoke. Juu utazidi kukaa hapo na utazidi tu kunini kuharibikiwa. Kuna mtu hata akiwa surround na wewe, hakuna kitu anakufanya usifanye vitu nzuri. Saa zote mtu maybe anakufanya mnaenda mnakunywa pombe, mtu anakufanya yani mnasengenya sana, mnafanya vitu za ovyo nyingi, mnafikiria, unaona? So hiyo ndio ni kama mtu anakufungia tu kitu fulani nzuri. Unaona? Unaona? Mtu kama ule hutakuwa na baraka naye. Hata mfanye vitu mbaya na uone life ni kama ni nzuri, itakuja kukwama baadaye. Lakini ukikuwa na watu wenye maybe mnakumbushana mazuri, mnakumbushana kuomba, time ya sala ikifika, yalla, twende tusali, vitu kama hizo, mnaweza kaa hivi, uone mtu amekwambia kitu, tusaidie huyu mtu, vitu kama hizo. Jua yule ni mtu mwenye baraka. Na mkiendelea kuhimizana ama kuendelea kufanya ile kitu mnafanya kizuri, mtakuja kufanikiwa baadaye. Na mjue guys, kila kitu mkianza, Mungu anaweza akawapatia challenges za mitihani. Sawa? Kila kitu kwa life inakuanga na mtihani. Mungu anaweza akawapatia mtihani, ukaanza biashara na ikakuwa nzuri, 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 na pesa zikakuwa nyingi. Na maybe ni mtihani Mwenyezi Mungu anakupatia. Ama Mungu tu akakuletea mme ama mwanamke kama huyo mzuri, kila kitu yako ikakuwa, yani ule Mungu akatia ule mwanamke baraka. Unaona, kila kitu ikakuwa nzuri. Kumbe ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupatia na wewe unotice mtihani Mungu amekupatia. Mungu wanga kila kitu kwa life yetu ni mtihani. Mungu anaweza akakupatia mtihani wa umaskini, Mungu akakupatia mtihani wa ufukara, Mungu akakupatia mtihani ya pesa, Mungu akakupatia mtihani ya ufame, fame, ukakuwa famous, na kumbe ni mtihani. Wewe unaona kila kitu yako ina trend, ina trend, ina trend, kumbe ni mtihani. Wewe unasema, "Hey, Mungu ananipenda," kumbe Mungu amekutest. So hii nayo tujuange kwa life iko. Kwa hivyo kila kitu, ile situation unapitia saa hii, jua ni mtihani. Kwa hivyo jaribu juu chini hiyo mtihani uipite. Kama Mwenyezi Mungu amekupatia pesa na ni pesa halali, ujue ni mtihani umepatiwa. Jua kuna maskini na kuna fukara na kuna mayatima na kuna wajane. Na imagine hao wote ni jukumu yako kuwasaidia. Si unaona hiyo ni mtihani tena kubwa sana. Haya, kuna mtu maskini. Maskini, we ukipatiwa kenye umepatiwa si unakula tu. Lakini bado ule umaskini wako ni mtihani. Juu huu umaskini unaweza ukakutuma ukafanya vitu mbaya, ukaenda kama ni mwanamke ukaona, "Ah, mi sina pesa, wanaume ndio wananitaka, mi mashallah ni Mwenyezi Mungu amenipatia, niko vizuri, sina mwanaume, hakuna mtu yani naomba ruhusa."
Umaskini huo ukafanya uende, unaelewa? Mungu anaweza akakupatia mwili nzuri kabisa, shape, figure, ukakuwa mrembo kupindukia, na ikakuwa hiyo ndio mtihani yako. Unaona? Na Mungu anaweza akakupatia kisura mbaya kabisa, na maybe ikakuwa ndio heri yako. Guys, hii life ni mtihani. Na hii mtihani tufanye, unafaa ufanye juu chini uweze kuvuka ile pande ingine. Kwa hivyo guys, nikimalizia leo hii mahali huko jua ni mtihani, na jiuliza huu mtihani utaweza kufanya. Kama una mume ni mtihani. Tena mtihani mwingine moto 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 moto. Hata ni tuzidi kufungiwa huku kwa Waiguru, huku ni jela, moto, mtihani. Haya, ukiwa bado na huyo mume wako, tena ni mtihani, tena ingine juu utaulizwa juu ya mume wako, utaulizwa juu ya mali ya mume wako, utaulizwa juu ya nyumba yako, yani majukumu yanakuwa mengi. Ukiwa na mtoto ni mtihani, utaenda kuulizwa kila kitu kuhusu wao watoto mpaka ile mahali walibalehe. Unaona? Kwa hivyo zile vitu zote unaona he ni nzuri, ni mtihani. Na zile vitu unaona hauna na unatamani bado ni mtihani. Kwa hivyo kila kitu ni mtihani. Na ndio unaona usiwahi, yani usijigambe ama usijione uko down. Shukuru Mungu kwa ile position na ile hali uko saa hizi. Shukuru God. Mungu ndo amekuweka pale na ni mtihani. Jua namna venye utaiweza. Guys, sijui kama nime make sense. Sijui. So guys, kuwa unajimonitor, kuwa unaangalia vitu zenye zinafanyika kwa life yako, jua unaangalia. Na hata ukiweza kukua na kadiary, andika. Either uandike kwa kumbukumbu ama uandikange. Mwezi fulani tulipatana na fulani, vitu zangu zikienda vizuri. Kwa nini? Chunguza. Chunguza huyu mtu ana nini? Ni nini mlikuwa mnafanya? Unaona vitu kama hizo. Unaona? So life ni hivyo. Life ni hivyo. Na kila kitu ni mtihani. Kila kitu ni mtihani. Hauna mtihani, unayo mtihani. Unaona? Ni mtihani. Na kuwa unashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Na ukitaka msaada wowote, kabla ujenda kulilia bosi wako, ujenda kulilia huyo tajiri, ujenda kulilia mbunge, ujenda kulilia mtu yoyote. Kulilia, si mnajua venye mnajuanga kulilia. Oh, nisaidie kwanza wamama, wakati munaombea watoto wenyu nafasi kwa mabosi. Before uende ulilie binadamu, lilia Mwenyezi Mungu. Wacha hiyo machozi itoke kwa sababu ya kulilia Mwenyezi Mungu. Mungu anapenda sana machozi yako. Lilia Mwenyezi Mungu. Guys, lilia Mungu kwanza. Before uende uombe binadamu, omba Mungu kwanza. Sasa uende pale ukiwa na ile confidence ya nimeomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nina imani, wewe ushaomba Mungu, sasa unakuja tu. Before ufanye kitu yoyote, guys, omba Mwenyezi Mungu. Lakini usiende kuomba bosi wako, usiende kuomba nafasi ya kazi, usiende kufanya kitu yote bila kuomba Mungu. Utajuaje hiyo kitu ni au utajuaje yani Mungu ndio amekupatia? Ni heri ile kitu umepatiwa na Mungu kwa sababu inadumu. Ukipatiwa na Mungu kazi, hiyo kazi itadumu na itakuwa yenye heri. Unaona? Kwa hivyo before uende kuomba kazi, unaenda interview, uko na deals zako, uko na biashara yako unataka kuanza, kuna kakitu kako unataka kuanza. Before uanze, ebu uliza Mungu, hii kitu God nataka kuanza ni nzuri ama ni mbaya? Guys, nitakuja kuwapigia story venye mimi nilikuja huku na ile kitu niliambia God, juu nilikuwa nataka kukua sure mimi kuja kwangu huku Gulf sitai regret. Juu wakati nilikuja kulikuwa na hizi rumors nyingi sana. Na wakati nilikuja huku Guys, nitakuja kuambia hii story, nitawatengenezea hii story kesho. Mimi kuna mahali nilikaa hivi nilikuwa mi sijaishikwa na kitu ya kujitaka ile, wacha niwaambie, ile siku unaonanga mtu ameshikwa na kitu ya kujiua. Hey, inakuanga ni shetani, jini na depression. Na depression inaletangwa na majini. Depression inaletangwa na mashetani. Ukipatia mashetani nafasi ya depression, watakumada. Guys, mimi kuna kimti kikubwa nilikuwa nakaa hiyo area yetu, tulikuwa tunakiita kimti cha Babe Church. Juu kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Babe Church, alikuwa anapenda kukaa kwa hiyo mti. So tukatokeanga tu, mimi na family tulikuwa tunaita kimuti ni cha the church, kimti cha Babe Church. Biashara zote nikafunga, zile biashara zilikuwa zinanikeep busy na biashara zenye nilikuwa napenda. Life ikaanza kuniendea venye sielewi, guys. Na sitaki kuongelea kuhusu mtu. Na mi nikaanza kufikiri, sana nikaanza kusikia life ikiwa hard, nikaanza kusikia nikiboeka na life. Unaboeka, unakaa hivi tu unasikia unaboeka na life. Mpaka nikaanzanga kukaa hivi naona, sini, yani unaanza kuadmire wale watu walikufa, yani unasema, "Ai, ni fulani hivyo." Guys, kanaanzianga hivyo ka depression. So mi nikakaanga hivi siku moja nikasema, God, mi kuna kitu nataka kufanya. Instead ya hizi vitu zote ninafikiria zimekuja kwa akili yangu sana, nikaanza kufyatuka. Si nifanye kitu fulani. So nitakuja kuambia ile, alafu hiyo kitu nikifanya. Mi, kuna vitu mob nilishaifanya kwa life yangu, unapata watu kila mtu anakulaumu, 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 anakulaumu. So ilifikanga mahali, sikuwa nataka kufanya kitu, alafu nilaumiwe either na familia yangu ama nilaumiwe na mtu yoyote. So ikafika sasa zile stage za nikitaka kufanya kitu, kwanza mi nauliza Mungu anipatie, anipatie. Na ni vitu mbili kwa life yangu nilifanyanga, na nikaambia Mungu, before nifanye, God, mi nataka unipatie mpaka signs. Na guys, hizo vitu mbili nilishazifanyanga kwa life yangu. Sijai regret kwa life yangu, juu ile kitu ya kwanza ukitaka kujua umefanya kitu yenye maybe God hakupenda, unaanzanga kuregret. So mi before nifanye kitu, huwanga kwanza na deal na, naambia Mungu, hii kitu Mungu, si wewe ndio utakuja kunihukumu, eh? Na si wewe ndio unanichunganga, eh? Si wewe ndio unanipatianga kila kitu, eh? Si wewe hii kitu wewe ndio ulinipatia, eh? Sahii nataka kuacha hii kitu. Na before niache, mi sikukuomba hii kitu unipatie. Na juu sahii nataka kuiacha, niambie, juu sitaki baadaye nikuje kuregret. Hivyo ndio mi hufanya. Alafu kuna venye mi mpaka naambianga God anipatie sign. Nitakuja kuambia venye God alinipatia sign ya kukuja huku Gulf. Unaona guys? Na mi hivyo ndio nafanyanga. Before nifanye kitu, before nifanye kitu, naambianga God, God, si umeona imeenda hivi na imeenda hivi. Na God, juu wewe ndio uliniumba na unajua heart yangu. Na unajua ile kitu inanifurahisha na unajua ile kitu inanipatia dhiki. Na unajua ile kitu inaweza ikanifanya mimi nikakuwa, yani nikateleza kabisa. Guys, Mungu. Naambia Mungu, nataka kufanya hivi na nataka wewe unipatie ruhusa. Hivyo ndio nafanyanga. Na guys, sijai regret kwa life yangu. Zile vitu, yani sijawahi regret hata venye nikakuwa Muislamu. Mi nilikuwa Muislamu nikiwa na 14 years. Na bado sijai jutia. Sijai jutia siku hata moja. So, guys, mbarikiwe. Mkipenda video mta like. Na kama wewe ndio maybe unaweza kuwa umepatana na video yangu kwa leo, subscribe na hit notification, ndio tukitoa video inakupata tu hapo hapo. Hata kama huna bundles, utakuwa una nini, utaiwatch baadaye. Alafu wenye hampendangi video refu, sio kila time video zinakuanga refu na sio kila time video zinakuanga fupi. Kwa hivyo wenye hampendi video refu, mtaniwia radhi, kwa sababu najua hii video inaweza kuwa imekuwa refu kidogo, hata mimi nafeel imekuwa refu. Na mbarikiwe sana.